Hapana, ngoma nyingine sikubali, bali najikubali mwenyewe brother. Hata mkinirekodi hapa naweza nikarusha nyimbo yangu juu.
Eh bwana, tupe mistari yako miwili, msogea basi tukupe mzito. Kwenda mbali sana.
Wakati wa giza mbele soni najiuliza.
Yo bana, kama ilivyokuwa kawaida, hii hapa ni bango la kitaa. By the way, tuko mtaani kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa music kutokea Tanzania, yani 245. Na leo tumefika hapa na kukutana na mmoja ya mdau ambaye tunaenda kupiga naye story juu ya masuala mazima ya music. Yeye ataelezea namna gani ana express bana, msanii gani ambaye anamkubali kutokea hapa 245 Tanzania. E babu, nakuaje?
Fresh.
Mishe zinakuaje mtu wangu?
Kama kawaida Namshukuru Mungu ya.
Mambo yanaenda? Na natumai kwamba unaweza kuwa ni mshabiki wa muziki kutokea Tanzania. Wewe ni muziki gani ambao unaushabikia sana?
Ya sana sana mimi napenda gospel. Gospel ndo naipenda sana gospel.
Okay, fine bana, ukitaja gospel kuna A-list ya wasanii kibao ambao wanafanya muziki wa gospel. Wewe ambaye nani ni favorite kwenu na unamkubali sana ambaye ana kwenye upande wa gospel?
Katika gospel mwanamuziki ambaye namuelewa sana ni Joel Lwaga.
Yo bana, Joel Lwaga yeye anajiita G2 of course bana. Joel Lwaga this time bana ana kibao chake ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, wadau wamekichukulia poa sana na kikubali. E bana, tuambie ngoma ipi, ngoma hiyo ni ngoma gani ya Joel Lwaga ambayo sasa hivi bana inasumbua kinoma noma?
Ile ya Joel Lwaga nayoipenda sana, kuna ngoma inasema kuna wakati wa shida, inaelezea jinsi kuna wakati wa shida ilivyopita namna gani mwisho wa siku Mungu akamsaidia.
Ya kwamba ile the situation ngoma ilivyokuwepo. Yeah. Olodumare wewe unaiongeleaje Olodumare, ngoma ambayo ya Joel Lwaga inafanya vizuri kinoma noma?
Olodumare iko vizuri, lakini kwangu mimi hapa ile.
Yes.
Hiyo kuna wakati wa shida ndio nzuri zaidi.
Kwamba ile ngoma unasikiza ngoma kutokana na mood ya siku au the situation nzima ambayo mtu mzima unayo wewe.
Ndio iko hivyo.
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Joel Lwaga, kwa sababu ukiangalia gospel wanafanya wengi sana na Israel Mbonyi na wengine kibao.
Joel Lwaga iko hivi, yani anafundisha uhalisia.
Yes.
Yani na nyimbo zake dini yoyote inaweza ikamsikiliza. Sio kama wengine, hajabezi na dini fulani. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali mwenyewe inanivutia sana sababu anazungumza uhalisia. Kwa mfano hiyo nyimbo kuna wakati wa shida, kuja kuona kwamba kweli kila mtu anapitia shida, awe Muislamu awe Mkristo.
Yes.
Kwa namna hiyo na namna nyingine zinanifanya mimi nipende sana ngoma za Joel Lwaga.
Sasa bana, ni Joel Lwaga yeye anajiita Jitu. This time around bana anatamba na kibao chake kinaitwa Olodumare, moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri kinoma noma. Na hope kwamba tunaweza kufunga mwaka na ngoma ambayo inaitwa Olodumare kwake bana Joel Lwaga. Hii hapa ni A-list ya wasanii ambao tumeanza nao leo bana. Joel Lwaga ametufungulia kwenye bango la kitaa, moja ya wasanii ambao wanakubalika sana mtaani. So bana, kuanzia hapa mimi nakwambia ndo kwanza tunaanza na tutapata A-list ya wasanii wengi kinoma noma. So usiache kufuatana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Let's go.
Wakati wa giza mbele soni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha, katikati ya maswali nasikia sauti ndani.
Ziko nyingi, ziko nyingi sana. Uzuri wako.
Nyingine.
Nikuite nani?
Nyingine.
Sio mbaya pia. Kali sana hiyo.
Kitu gani ambacho kilikuwa kimekuvutia sana kwa Juma Jux na ukampa favorites, yani ukampa upendeleo zaidi kwa Jux sababu kuna wasanii wengi Tanzania?
Fundi sana muziki jamaa.
Kwa hiyo yani Jux ni fundi wa muziki. Anawazidi nini wengine? Anamzidi nini Ibra? Anamzidi nani? Anamzidi nini Jay Melody?
Vipo vitu vingi sana, sauti.
Sauti nzuri. So unaweza kuimba wimbo gani wa Ibra wa Juma Jux ambao unaupenda zaidi kwenye verse line? Hebu tupe hata verse tatu ambazo unazikubali kutokea kwa Juma Jux.
Verse ambayo naipenda.
Wimbo gani ambao unakubali sana kwa Juma Jux unaweza ukatuimbia?
Nitasubiri ngoma kali sana.
Yes, tupe kwanza kidogo hata verse mbili kwenye huo ngoma ambayo Juma Jux inaitwa Nitasubiri.
Kuimba sasa ndio kipengele kuimba.
Kwa nini unakubali ngoma ya msanii alafu unashindwa kuzimba hata verse tatu? Hebu tupe hata mbili basi.
Kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa Bongo Flava ambao of course wamekuwa wakisikiliza muziki kwa namna moja au nyingine. Hii hapa ni Semtema, tuko na moja ya shabiki ambaye anataka kuexpress bana msanii gani ambaye anamkubali kutokea Tanzania. Bro, mambo vipi?
Sana.
Mesha zinakuaje?
Barida.
Kama kawa.
Sana.
Yo, ba, hebu tuambie msanii gani ambaye unamkubali kutokea hapa Bongo bana?
Bongo Flava, msanii naye mkubali. Diamond.
Bwana Diamond Platnumz eh?
Diamond.
Ngoma gani ya Diamond mzee unaikubali sana kwako eh?
Ngoma gani naikubali ya Diamond? Yes.
Ngoma gani unaikubali kutokea kwa Diamond Platnumz msanii?
Ya mtaani, ile ya mtaani alimba.
Ya mtaani. Ipi hiyo? Ipi hiyo ngoma kali kutokea kwa Diamond brother?
Diamond Flavor, yes.
Yeah,
Diamond, yes. Mwa, kuna ile ngoma alimba ya mtaani ya Jalalani.
Ya Jalalani. Inaitwaje hiyo brother ngoma ya Jalalani ya Diamond Platnumz? Tuambie bana.
Kuna nyimbo alimba Diamond, angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi nayempenda, angekuwepo duniani Swaiba, niliyempenda kwangu moyo Swaiba. Ndio nilikoma na Diamond.
Oh, huyo ni Diamond Platnumz huko.
Yes, Diamond.
Yeah, shout out kwa brother by.
Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi nayempenda, Swaiba. Diamond.
Yeah, hii ni ngoma ya Diamond Platnumz huko.
Yes, aliacha kabisa Diamond.
Ilikuwa hiyo ngoma imetoka mwaka gani?
Kwa kweli baadhi nimesahau, lakini naikumbuka Diamond alichana jimbo.
Kwa hiyo hiyo ni ngoma ya Diamond kali sana unaikubali.
Iliwaacha binadamu wote.
Iliacha binadamu wote hiyo.
Flavor.
Aha, okay. Nyingine ngoma gani unakubali kutoka kwa Diamond?
Hapana, ngoma nyingine sikubali, bali najikubali mwenyewe brother. Hata mkinirekodi hapa naweza nikarusha nyimbo yangu juu.
Bwana, tupe mistari yako miwili, umesogea basi tukupe njoo. Kwenda mbali sana.
Sawa.
Tupe kwa mistari yako miwili mitatu au unayokubali kwenye ngoma yako yani.
Peace and love brother. Sawa. Kwenye nyimbo yangu.
Njoo karibu basi kuangalia mic.
Sawa, sawa. Sawa. Kisa dem, kisa dem. La utamu, la utamu. La utamu. Ah. Aya, aya, hebu nikisi nibusu mwa. Mwa. Ah. Nafanya makusudi, Msomali huyo. Kaka utanirusha?
Tutoke sana.
Brother.
Umeua.
Nisamehe lakini brother.
Hapo umeua.
La utamu. Kisa dem, kisa dem.